Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi cha Political Checkpoint. Mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis, na kwa mara nyingine tena tuko katika mkao wa kutulia zaidi na tuko naye kiongozi ambaye atakuwa anatuambia yeye ni nani, anatokea wapi na kwa nini amepata fursa ya kuketi nasi katika kipindi cha Political Checkpoint. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media.
Asante sana ndugu yangu kwa kunikaribisha katika Talanta Mwanza Media.
Naam.
Hapa ni mahali pazuri na ninaona nina mwelekeo wa sawa.
Naam.
Kwa majina ninaitwa Edward Tembe Zani.
Naam.
Ambaye ni mkazi wa sehemu inaitwa Mwereni ambayo inatokea Lungalunga huko constituency. Na nishawahi gombea kiti cha MCA.
Okay.
Kwa hiyo
shikilia hapo kidogo. Mpenzi mtazamaji, basi natumai umekwisha jua tuko na nani studioni na kwa nini yuko hapa. Ameweza kudadavua kwa kifupi sana kuwa yeye ashawahi kugombea kiti cha udiwani kule katika eneo la Mwereni.
Yes.
Pengine tu katika pita pita zako, pilka pilka zako, ukiweza tu kulinganisha moja kwa moja wodi ile ya Mwereni hali yake ilivyo sasa hivi, natumai umepita wodi nyingi sana ukaweza kufika huku. Ukilinganisha wodi kuanzia ya Mwereni ile ukishuka taratibu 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 ukifika Ukunda uje mpaka eneo hili la Tiwi na mpaka sasa hivi huku Msambweni, pengine tofauti ni gani na tofauti hizi pengine zinasababishwa na nini?
Katika hali ya uhalisi wa maneno, Kwanza nikijaribu kuilinganisha na itakuwa inafanya vitu vingine kinzani sana, kwa sababu hapa nilipo na hapa nilipotoka, tukizingatia maeneo, basi hizo ni sehemu tofauti sana.
Naam. Naam.
Kwa sababu mahali ambapo nimetokea ama ward ambayo nimetokea ni ward ambayo iko nyanjani. Na kwa kusema kwamba ipo nyanjani, vitu kama stima, hospitali na vitu vinginevyo vyovyote vile ambavyo vinahusiana na maendeleo kwa ujumla, kama si vigeni basi ndo vinaanza kututembelea. Kwa hiyo tunayo mambo mengi ambayo labda sisi kama watu wa Mwereni tuyazingatie kama Mwereni. Maana tukisema tutazitofautisha ama tutazifananisha, basi kwingine tutajihisi kana kwamba tumeonewa. Maana kulingana na maendeleo ambavyo yamekuwa, nahisi kwamba kama isingekuwa ugatuzi basi kuna maeneo ambayo bado yangekuwa nyuma sana.
Naam.
Kwa sababu hiyo basi ugatuzi umeleta ambao umesaidia sehemu zingine kufikiwa na baadhi ya maendeleo ambayo labda yangefikiwa kwa muda ambao labda tusingejua ni muda wa miaka mingapi ama wa siku ngapi.
Asante sana bwana Zani. Niruhusu nitumie jina la Zani kwa sababu sio jina ambalo ni halijakuwa jina ngeni sana katika masikio yangu.
Yes.
Lakini pia nataka tusiende mbio sana, turudi nyuma kidogo. Umeleta ulinganisho na kugusia swala zima la ugatuzi ambalo ni moja kati ya swala ambalo nilikuwa lazima nitaweza kuligusia. Tunaposherehekea swala zima la ugatuzi, tunapokumbatia kuwa sasa hivi serikali inamfikia yule mwananchi wa chini zaidi, bila ulinganisho, je, unahisi yule kiongozi ambaye yuko katika wodi ya Mwereni sasa hivi ameafiki ama ameweza kufanikisha vile ile dhamira ya kuwepo kwa swala zima la ugatuzi? Je, mwananchi wa Mwereni anajihisi kuwa kweli hapa serikali nipo nayo ama anajihisi mpweke ama yatima anapokuja swala la uongozi na maendeleo?
Kufikia sasa tumekuwa na viongozi wawili ambao wanawakilisha wodi ya Mwereni tokea ugatuzi uanze.
Naam. Naam.
Na sitasimama kuwakashifu ama kuwapa hongera kwa kazi wanayoifanya. Kwa sababu kwa upande wangu naiona kasi ya kazi inavyofanywa sio vile ambavyo inafaa kwa matarajio yetu.
Naam.
Na tukisema hivyo basi tunamaanisha ni kana kwamba tumekuwa mayatima tokea ugatuzi uanze.
Naam.
Maana ya ugatuzi ama maana ya kiongozi anayechaguliwa kama diwani, kuna vitu ambavyo anafaa kuvifanya. Kitu cha kwanza ni uundaji wa sheria, kwa Kiingereza watu wanaita legislation.
Naam.
Kitu cha pili kinaitwa oversight, ambayo ni kuangalia kazi inayoendelea ama inavyofanyika katika eneo zima lile.
Naam.
Na kitu cha tatu ni representation.
Naam.
Je, watu ambao wamekuchagua Unawawakilisha vipi?
Naam.
Na kama hivyo vitu hivyo vyote vitakosekana katika sehemu hizo ambazo nimezitaja, basi itakuwa ni sawa kwamba tunakosa nafasi ya uongozi, tumekuwa mayatima. Na nikilinganisha na hiyo miaka ambayo nimekuwa nikiona na vile ninavyoelewa hivyo vipengele vitatu, basi naweza sema kwamba sisi kama watu wa Mwereni basi hatujapata kiongozi ambaye anaweza kuwajibika na jukumu lake inavyopasa.
Okay. Ulimaliza nafasi ya pili, nataka tuweze kutuambia, kwa sababu kuna mtu anayesikia wadi ya Mwereni labda hamjui mwakilishi wadi wake. Utueleze ni nani huyu aliyekugaragaza, niruhusu nitumie neno hili na kuacha nafasi hiyo, kwa sababu tumekuwa tukiketi na viongozi hapa, nasema pengine yeye alishindwa kwa sababu hii na hii na hii. Ni nani huyu aliyekugaragaza, na pengine unahisi ni wapi ambapo wewe pengine ulikosea wakati ukiwa katika mchakato mzima wa kuweza kusakasaka ile nafasi ya uongozi?
Asante, hilo swali ni swali ambalo saa zingine huwa na sijivunii kulijibu kwa sababu ninahisi kwamba baada ya hayo yote,
Naam. Naam.
japokuwa katika kinyang'anyiro lazima kuwe kuna mshindi, lakini katika kushindwa ama kushinda kuna yule mtu atakayeumia zaidi.
Naam.
Na mwananchi atakuwa na maumivu pale anapokosa kuelewa maono ama anapokosa kuyapata maono ya yule kiongozi kiasi cha kwamba baadaye anaikosa ile nafasi anayoipigania.
Naam.
Na aliyenishinda ama aliye mamlakani hivi sasa anaitwa Manza Beni.
Naam. Naam.
Na ni kiongozi ambaye sasa hivi apo kwa awamu ya pili.
Naam.
Na nipende kumpongeza kwa sababu sasa hivi amepata awamu ya pili.
Naam.
Na katika nafasi yake ako na vile ambavyo amefanya.
Naam.
Lakini bado mimi ambaye nimejitolea, kwa sababu tukilinganisha kwamba katika nafasi yangu nikigombania, nimegombania kama kijana.
Naam. Naam.
Japokuwa sikuwaendea wananchi kama kijana, nimewaendea wananchi kama kiongozi.
Naam.
Kwa sababu nilikuwa nina imani kwamba nafasi ninayoipigania ni nafasi ambayo naweza kuisimamia na kuimudu katika hali ya usawa.
Naam.
Kwa hiyo kwa ukosefu wa rasilimali, unajua sisi vijana tunapoingia siasa, changamoto kubwa ambayo huwa tunaipata nahisi ni ukosefu wa rasilimali.
Naam.
Na siasa ambayo ipo sasa, siasa imejengwa katika hali ambayo mtazamo wake unakuwa tofauti kidogo.
Naam.
Unaweza kuwa uko na nia nzuri, unaweza kuwa upo na manifesto iliyo sawa.
Naam.
Naomba kwingine labda maneno mengine ya Kiswahili na yakosa.
Unaruhusiwa, this is a multi-language.
Okay, sawa sawa.
Yeah, unaruhusiwa.
Ukawa kwa sababu hiyo basi
Naam.
unaweza shindwa kuwafikia watu wote kwa ukosefu wa rasilimali, ama ujumbe wako ukakosa kueleweka kwa sababu sana sana matarajio ambayo yamewekwa ni kwamba nikiita watu niwaeleze ndoto ama maono niliyo nayo, ile tu ya kwamba wamenipa masikio yao, basi mwisho wa siku lazima ama imekuwa ni kwamba
Naam. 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 Nataka kugumuni.
ni lazima wapate kitu chochote kinachotoka kwako.
Naam.
Sasa saa zingine kwa sababu sisi ambao tumesimama nafasi kama vijana tunakosa kile cha kuwapatia, kinakubadilisha kwamba yale ambayo umeongea mazuri yanabadilika kwamba ni joke, yani ni mzaha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umeongea lakini wale watu hujawabumula.
Naam.
Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo inawafikia vijana.
Pengine nikuulize kitu Zani.
Yes.
Ulipigania kiti hiki kama mwakilishi tuseme independent binafsi ama uliwania na chama gani na kwa nini?
Mimi ninaamini katika haki na usawa.
Naam. Naam.
Na ninaamini katika kumfanyia mwananchi kazi sawa na vile na misingi ya kikatiba.
Naam.
Na wakati huo mimi nikigombania, nimegombania na tiketi ya chama cha ODM ambacho kilikuwa kina kinara wake ambaye ni marehemu Baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu ya misingi ya chama kilivyokuwa.
Naam. Aha.
Sababu ni chama ambacho historia yake kuu ni ya kumpigania mwananchi na haki.
Kabla uendelee, nikuulize, kwa sasa hivi wewe ni Linda Mwananchi ama Linda Ground?
Kwa sasa hivi mimi ni kati ya wale wanachama ambao tunakosa kuelewa ni wapi tunafaa kwenda. Kwa sababu gani?
Ni yale ya mti mkubwa ukigwa.
Mti mkubwa ukigwa, ndege wanahangaika. Kwa sababu gani? Kwanza gatuzi letu hili na nafasi ya chama, ile activeness yao imepungua. Na kwa hali hiyo, maana chama lazima kitoe mwelekeo. Na kwa hali hiyo, sisi ambao tumekuwa kwa kile chama, wale viongozi ambao tunawafuata, viongozi wa chama tuseme wa county level, hawajafikia kutupa mwelekeo kwamba tunalinda ground ama tunalinda mwananchi. Lakini kwa mtazamo, labda hapo mbele tutajua. Japokuwa inayo hatari ya chama kukosa ufuasi kwa sababu ya ile sintofahamu ambayo iko pale. Kwa maana saizi tunaona, labda nigusie generally, tunaona kwamba hata kitaifa ni kama chama kimeanza kuyumba, kwa sababu wanajaribu kusema sisi lazima tuwe na zoning, tuwe na zoning, tuwe na nini.
Kuna one term na
Sababu gani? Kwa sababu ya hofu kwamba pamoja na kwamba sisi tuna chama, yule ambaye tumekaa naye kumsupport katika broad based, pia yeye ana chama chake. Na with the interest ya yeye kujenga chama chake, kuna mahali hataangalia kujenga chama chengine. So hiyo hofu inafanya sasa ni kana kwamba mapenzi ya broad based yameanza kuyumba.
Kwa hiyo wakati tunaenda kuzama kisha turejee, nataka nikuulize swali la kizushi.
Naam.
Tunaweza kubaliana kuwa chama cha ODM kwa sasa hivi asilimia kubwa kimebeba watu wasiojielewa? Utanijibu tu. Mpenzi mtazamaji, basi tuko naye Zani ambaye tunazidi kusemezana naye, alikuwa mgombea wa kiti cha udiwani kule katika wadi ya Mwereni na akamaliza nafasi ya pili. Tutakuwa tunaongea naye zaidi ili tuweze kujua, je, ana yepi mapya kwa ajili ya wale wananchi wa kule Mwereni, na kama atarudi basi anahisi atakuwa na mbinu gani ambazo atakuwa anazitumia kumshawishi tena yule mwananchi aweze kumchagua. Hiki ni kipindi cha Political Checkpoint ndani ya Talanta Mwanza Media. Mimi naitwa Ndala Francis Dennis. Niruhusu niweze kuzama kisha narejea. Unachohitajika kufanya ni kusalia papo ulipo, usibonyeze kidude. Kwa muda mchache tunarejea. Nasikia joto?
Joto lipo kweli.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Naam, swadakta mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi cha Political Checkpoint. Bado tumekaa naye mwaniaji wa kiti cha udiwani katika eneo lile la Mwereni. Tuko naye hapa kwa sababu pia bado anataka kutueleza masuala mengi zaidi yanayofungamana na siasa. Natumai umesalia papo ulipo. Hapa ndo nyumbani pa masuala tofauti tofauti ya kisiasa na dawati ambalo linachambua kwa marefu na mapana masuala yanayokuhusu wewe mwananchi kwa njia ya moja kwa moja. Karibu katika awamu ya pili.
Asante sana.
Na nimekuacha nikiwa nimekuuliza swali nikaona uko na ari kubwa sana ya kuweza kulijibu, na nimekupatia fursa kujibu. Kwa nimemuuliza, kwa sasa hivi tunaweza kubaliana kuwa ODM ndio chama ambacho kina watu wengi zaidi wasiojielewa?
Kwa upande huo siwezi kuunga mkono.
Naam.
Kwa sababu kama ni chama ambacho kimekaa katika siasa na chama ambacho kimelinda umaarufu wake kwa zaidi ya Miongo miwili ambayo ni miaka 20, basi ni chama kilicho na uthabiti. Lakini hali ama ugonjwa umetokea kwamba shina ama mti ambao ulikuwa umeshikilia chama, ambao ndo mti mkubwa, ulianguka. Na kama tulivyotangulia kwamba mti mkubwa ukianguka basi ndege huhangaika. Saizi tupo katika hali ya kuhangaika. Kwa sababu wengine ambao walikuwa katika uongozi, matumaini yao yalikuwa yameandamana sana na kiongozi wa chama. Na wengine hata misingi ya wao kujijenga wenyewe ilikuwa ni hafifu. Kwa hiyo siwezi sema kwamba chama cha ODM kimekuwa na watu wa kutojielewa, kwa sababu katika historia ndicho chama ambacho kwa saizi ni chama kikubwa ama ni chama chenye umaarufu. Japokuwa sasa saizi kuna ule ambao unafanana na kuwa ni mgawanyiko kwa sababu ya kwamba watu wamekuwa na mafikirio tofauti ama mitazamo tofauti. Na mwanzoni ile mitazamo tofauti ilikuwa katika chama, lakini kwa sababu chama kilikuwa kinaye ambaye amekishikilia, basi kando na ile mitazamo tofauti alikuwa bado anaweza kuharmonize na kufanya watu wakaelewana na wakaenda safari iliyo moja. Lakini saa hizi kitu ambacho kinakanganya ni kwamba hakuna yule ambaye anaweza harmonize akafanya hii mitazamo tofauti ikawa ni ya kuimarisha ama kuiboresha na kuifanya chama kiwe imara na thabiti zaidi.
Pengine tukiachana na siasa hizo tuje katika swala lingine. Ulipoteza nafasi hiyo mwaka 2022. Sasa hivi utakuwa unarejelea tena kama sijakosea. Pengine ni kitu gani ambacho hukukifanya katika mchakato wako wa kutafuta kura mwaka wa 2022 na sasa hivi unakwenda kukifanya ambacho una imani kitakuhakikishia nafasi ya udiwani katika wadi ya Mwereni?
Kwanza nilifanya ile kadri ya uwezo wangu mwaka 2022. Na kwa matarajio makubwa nilitarajia kwamba nafasi tungeipata. Ila pia kunayo misemo ambayo inasema riziki naye anayepeana ni Mungu. Na nafikiri kitu ambacho kilikuwa pale ni kwamba ile nafasi kwa muda huo haikuwa iwe ya kwangu. Lakini kulingana na vile na zile hatua ambazo tulikuwa tumezifanya, basi zilikuwa ni kuhakikisha ile nafasi inakuwa yangu, maana ilikuwa ikiwa yangu kwangu, kwa mtazamo wangu ilikuwa ni ya watu wa Mwereni. Lakini bado saizi kunavyo hatua ambazo nitazifanya kuboresha ile ndoto ama zile hatua ambazo tulikuwa nazo. Kwamba kwanza maana ile muhula uliopita siasa niliyoifanya nilifanya ya ground sana, kwamba hata mtandao sikuutumia kwa kipindi kikubwa. Kwa hiyo kuna wale ambao wanatamani kukusikia lakini labda hawatafika nyanjani. Kwa hiyo wanaweza fikiwa kirahisi na mtandao. Kwa hiyo nitajaribu kadri ya uwezo wangu kwamba hatua ambazo nitazifanya kwa muhula huu lazima nifikie watu katika njia zote zote vile, iwe ya mtandao, iwe ya mimi kuzunguka. Maana pia hata katika kuzunguka nilizunguka, lakini nilizunguka na vikomo. Kuzunguka na vikomo ni kwamba kwa sababu ya changamoto ya rasilimali ambazo zingenipa labda urahisi wa kuzunguka, zilinifanya niwe na uchache wa kuzunguka, maana lile eneo la Mwereni kwa mtazamo ni si eneo dogo. Maana nafikiri nashikilia karibia asilimia kama si 25 basi ni 40 ya Kwale County, kumaanisha ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo kwa kulizunguka kwake na kuhakikisha umefikia Kila maeneo, basi inahitaji angalau uwe na upana wa rasilimali, na ninaamini katika hichi kipindi ama huu muda ambao sijakuwa uongozini, vile vichache ambavyo nimepata kuvitafuta kwa ajili ya mzunguko huo, basi vitaniwezesha kufika maeneo ambayo sikuwa nimefika na vitaniwezesha kuuza sera kwa karibia kila mtu, kwa sababu nahisi kwamba ule mwaka ama kile kipindi kilichopita sera niliziuza ila kwa uchache, na wale kidogo ambao walisikia sera zangu walizikubali na walimiminika kunipa asilimia kama si 99 basi ni 99.9 ya
Ulishindwa kwa tofauti ya kura ngapi?
Mimi tofauti ya kura nilizoshindwa nazo ni kura kama 200.
Kura 200.
Naam.
Kwa wodi kura 200 si chache vile.
Si chache.
Yani kura ambazo ziko na wingi wa kipekee. Lakini tukiachana na hilo, pengine tu uweze kutuambia ni sababu gani ambayo uko nayo unahisi kuwa afai kupewa yule aliye pale, nafaa nipatiwe mimi?
Ehe, tukianza hii interview nimetanguliza kusema kwamba kiongozi anayepewa nafasi ya kuwakilisha eneo kama vile Mwereni ama tuseme constituency, kuna vipengele muhimu vitatu na kwanza uwakilishi ambao ni representation. Pili legislation na tatu oversight. Na kulingana na hali ya uhalisi wa mambo, kiongozi aliye mamlakani sasa, oversight kati ya alama 10 labda nimpe alama 3 na legislation kati ya alama 10 labda nimpe alama 2 na representation kati ya alama 10 nahisi labda naweza mpa alama ikienda moja, labda kwa sababu ya utu tunaweza mpatia moja.
3, 2 na 1. Tukizunganisha zinakuwa 6 kati ya 10 katika vitengo vitatu. 6 kati ya 30.
6 kati ya 30. Kwa hiyo 6 kati ya 30 Hiyo inamaanisha kwamba ni mtu ambaye amefail.
Ni asilimia 5.
Na kama mtu amefail na amepewa awamu mbili, basi haina haja afail tena katika awamu ya tatu, maana kurekebisha hapo itakuwa muda, itakuwa ni kama haiwezekani. Naam.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, tunajadili masuala kadha wa kadha na tumevunjiwa vunjiwa hapa asilimia kadhaa za utendakazi ama uchapakazi katika vitengo vitatu maalum ambavyo vinashikiliwa na wadhifa ule wa diwani, tukizungumzia uwakilishi, utungaji sheria na ule uangalizi wa jinsi ambavyo miradi tofauti tofauti inatekelezwa katika wadi. Na kikubwa zaidi tunachokizungumzia, tuko naye kiongozi ambaye aliweza kuwania nafasi ile ya udiwani katika wadi ile ya Mwereni, wadi ambayo nimewahi kufika kule Kilimangode kwa ndani ya Mwereni.
Naam.
Nimeweza kufika na sijui wasafiri wa kule, lakini mimi sikupendezwa na hali ya usafiri jinsi ilivyo. Pengine kimoja ambacho naweza kumwambia, kumhakikishia mtu ambaye anatoka Mwereni, kwa sababu tunaelewa zipo barabara ambazo zipo mikononi mwa serikali ya kaunti ya Kwale. Kuna barabara ambazo ziko katika ile idara inaitwa KURA, Kenya Rural and Urban whatever, hizo barabara, na kuna barabara ambazo ziko katika national government katika afisi ile ya mbunge kama nitakuwa sijakosea.
Naam.
Pengine unajaribu kumhakikishia nini yule mtazamaji endapo leo kura zimepigwa na umechaguliwa?
Kwa kuwa nimekueleza kwamba kunavyo vitengo ambavyo mtu akiwa diwani lazima awe navyo, ikiwa mojawapo ni kuwawakilisha watu na ikiwa ingine ni oversight. Oversight unahakikisha kwamba serikali inamtendea mwananchi kazi inavyofaa. Na tukisema hilo eneo ambalo umelitaja ndilo eneo ambalo diwani aliye kitini ndilo analotoka. Na tukisema ukweli, hali halisi ya barabara haipendezi. Na kama hali halisi ya barabara haipendezi, tunakuja pale kwamba oversight imeshindikana. Na kwa nini nimeipenda hii nafasi ama nimetaka kusimama kwa ajili ya hii nafasi? Tuhakikishe kwamba Oversight inatoka kwa 3 inaenda kwa 10 kwa 10. Ili mwananchi, kwa sababu unajua serikali ya ugatuzi inapewa kati ya bilioni 9 ama 10 kwa mwaka wa kifedha. Kwa hiyo ili bilioni 9 ama 10 kwa mwaka wa kifedha, je, sisi watu ambao tumetoka sehemu kama ya Mwereni tunapata nini na inamfaidisha nini? Na kwa sasa inamaanisha kwamba kwa miaka 10 ambayo imepita, kila mwaka kama ulikuwa na bilioni ambazo ni 10, kwa hiyo kwa miaka 10 imeenda bilioni 100. Je, mkazi wa Mwereni anahisi kwamba bilioni 100 imekuwa katika gatuzi lake? Na kama haihisi, tutafanyaje ndo ahisi? Inahitaji kwamba awakilishwe inavyopaswa.
Naam.
Hiyo ndio kiu kubwa ya lile sehemu ya Mwereni, ward, sijui kwa Kiswahili tunaweza frame wadi yetu ya Mwereni.
Naam.
Kwa sababu sisi nasi katika hiyo miaka saizi imefikia takriban miaka 15 ya ugatuzi. Kwa hiyo kama miaka 15 ya ugatuzi, gatuzi letu hili limepokea takriban bilioni 150. Sasa kama ni bilioni 150, na hatuwezi kaa tukajivunia kwamba tumepokea bilioni 150 kwa sababu vitu vimekwama, barabara ni mbovu, hospitali.
Niruhusu nikukate kalima kwa kusema kitu.
Naam.
Mtazamaji, kuna swala tunamalizia malizia kisha tuweze kufungasha virago. Kumekuwa na hili swala zima la kuwa ili kiongozi apate maendeleo, kwa mfano mbunge anapaswa kuwa na utashi ama ule ukuruba na viongozi wa kitaifa.
Naam.
Hili ni swala pia ambalo limeweza kuvunjika vunjika hadi katika wadi, katika kaunti, serikali ya kaunti. Ili kiongozi afikiwe na maendeleo mengi, pia lazima awe na utashi na viongozi wa serikali ya kaunti.
Viongozi.
Hili swala utalizungumzia vipi? Alafu pia kwa kumalizia malizia uweze kuongelea swala zima la je, unauzungumziaje uongozi wa kaunti ya Kwale, tukiangalia wadhifa wa ugavana, tukimzungumzia Mheshimiwa Fatuma Achani, kazi anayoifanya, pengine unaweza kuirate vipi? Alafu tuweze kuangalia zipo tetesi pia za huenda kukawa na tiketi ya pamoja ya Boga Lumanzi, na kuna wengine wanasema kuwa kila mmoja ataenda peke yake. Semi yako ni ipi katika swala hili?
Mimi nataka niseme kwamba viongozi wanaotumia lugha kwamba wakisimama ama wakiunga mkono serikali ndio wanaleta maendeleo, Sana sana ni watu ambao wanapeleka hisia ambazo si za kisawa katika uongozi.
Naam. Naam.
Kwa sababu kwa kusema ukweli, tumekuwa tukiangalia rekodi zile za the best performing members of National Assembly.
Naam.
Na tunaona kwanza, mara nyingi tumemwona Babu Owino. Babu Owino tokea awe katika nafasi yake ya uongozi, hajakuwa mbunge wa serikali.
Naam.
Lakini kazi yake imekuwa ikionekana kila wakati.
Naam.
Sasa hivi kunaye mwingine ambaye mpaka juzi ametolewa katika nafasi yake ya, alikuwa ni mwenyekiti wa bajeti nafikiri, Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Naam.
Mheshimiwa Ndindi Nyoro katika performance yake, pia naye amekuwa kati ya wale viongozi bora katika nafasi zao, na si eti wamekuwa wakifanya kazi na serikali.
Naam. Naam.
La hasha. Hata kupokonywa nafasi ya bajeti alikuwa amesema kwamba amekuwa akijipendekeza, akijipa pesa ambazo anazidi wenzake.
Naam.
Lakini baada ya kutolewa kwa nafasi ile bado ameshikilia nafasi nzuri katika performance yake, ambayo imeashiria kwamba utendakazi ni mtu na vile ambavyo ameamua kujitolea ili ahakikishe amesaidia sehemu anayoitoka.
Naam. Naam.
Na tukizungumzia katika uongozi wa gatuzi zima la Kwale, ni swala ambalo Sijalivalia njuga kiasi cha kusema nimpe asilimia ngapi, lakini kwa mimi nafasi ambayo ningepewa, ningesema kwamba kwa sababu bunge la Kwale limefail, basi inamaanisha system nzima ya county imefail.
Naam.
Kwa maana gani vile? Kwa sababu bunge la county ndilo linafaa kusimama katika nafasi ya kuelekeza vile majukumu yanavyofanyika katika gatuzi zima la Kwale.
Naam, naam.
Tukisema kwamba afya haijaboreka, kwa kiasi kidogo sana tunafaa kumlaumu gavana. Kwa sababu gani? Ni sawa na mchezaji aliye katikati ya uga.
Umegusia swala muhimu zaidi kwa sababu ya kipindi tulichokifanya jana usiku, juzi usiku tulikuwa tumejadili kuwa katika kipindi kijacho na mchambuzi tutakuwa tunagusia hiyo hiyo sekta ya afya. Endelea.
Tukisema swala zima la afya limezorota, kwa kiasi kidogo sana mchezaji aliye katikati ya uga anafaa kulaumiwa katika matukio ya ule mchezo.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Wale mashabiki ndio wanaweza angalia wakajua mchezaji huyu anavuja ama mchezaji huyu anafaa kurekebisha kwa kiwango fulani. Kama hatutafanya marekebisho yaliyo na uhalisi, basi inamaanisha kwamba mchezaji yule atakosa kuwajibika vile inafaa na ata lose.
Naam.
Kwa hiyo wale ambao wanafaa kuziwakilisha wadi zao katika bunge. Kwa maana juzi nikiona Mheshimiwa Gavana akiulizwa kuhusu swala zima la nyumba yake, na halijajenga hisia katika ma MCA, inamaanisha nini? Mpaka linafika Senate ndo kumewaka moto. Inamaanisha kwamba wale wananchi ambao wanakuwa represented basi hawapati representation ya sawa.
Naam.
Kwa hiyo kama hawapati representation ya sawa, ile mianya ndiyo inatokea. Na inatokea kwa sababu gani? Ya hizi hisia za kwamba kiongozi akichaguliwa lazima aunge mkono executive. And that is where we fail kama viongozi. Maana viongozi tunafaa tuwajibike. Na juzi kuna seneta mmoja aliongea, ikahisiwa ni kana kwamba amemtukana rais.
Naam.
Maana yeye alifikia kiwango akasema, "Mimi rais nakuheshimu, lakini sikuogopi."
Naam.
Unajua uoga ni kitu kibaya.
Naam.
Na hata tukisoma katika vitabu vya dini, mimi ni Mkristo.
Naam.
Mara nyingi Mungu labda kupitia malaika alikuwa akitaka kupitisha ujumbe, anasema usiogope.
Naam.
Kwa sababu gani? Unapoogopa unashindwa hata kujieleza. Unapoogopa unashindwa kutoa mawazo ambayo yapo na yamekomaa.
Naam.
Kwa sababu gani? Ya hofu. Lakini unapotoa hofu, sitakuangalia wewe kama mtu wa kuogopesha. Nitakuangalia wewe kama mtu ambaye tunaweza tukainteract na mwisho tukaelekezana ipasavyo.
Naam.
Lakini napokuogopa lazima kutakuwa pengo. Na upande wa ndoa ya Engineer Lung'anzi na Profesa Boga,
Naam.
Nimeinteract na wao kibinafsi, na ni watu ambao nimekuwa nikiwasikia.
Naam. Naam.
Na katika kuwasikia kwangu, nimewasikia ni watu ambao wana mzigo, mzigo na gatuzi zima hili la Kwale.
Naam. Naam.
Na katika juzi hata nimeona profesa ameandika nyaraka kadhaa.
Every question need an answer. And before any answer, you need a tip to the answer. The same way in lecture, we need safety and trust of the beauty of services.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tulipata hitilafu kidogo za kimitambo, lakini sasa hivi tumerejea tena. Tulikuwa tunagusia ile hoja ya Profesa Boga pamoja na Lung'anzi kuwa ulikuwa umezungumzia, wameandika Profesa Boga aliandika nyaraka karibu mbili ambazo zilikuwa zinazungumzia masuala ya Base Titanium na pengine fedha ambazo zilikuwa zinapatikana kutoka pale.
Kwa kusema kweli, hawa viongozi nilivyo ama ninavyowaona ni kwamba wana mzigo na gatuzi zima hili la Kwale, kwa sababu ni watu ambao wamefikia kiwango cha kwamba waeke interest zao kando, kiasi cha kwamba wametaka kuungana pasipo kujali kwamba ni nani atakuwa akishikilia bendera ama ni nani ambaye atakuwa naibu wa mwenzake. Ni kwamba ni watu ambao wana mzigo na si siasa tu. Maana hata kulingana na hivi juzi juzi nimeona profesa ameandika nyaraka ndefu ndefu kuhusu pesa ambazo tumezipata kutokana na Base Titanium. Na hakuandika kwa uchoyo. Ameandika akieleza vile ambavyo yeye kwa mtazamo wake zile pesa zingetumika ili kuleta maendeleo zaidi ama ili kuboresha, kuifanya iwe na impact kwa community kama vile ambavyo Base Titanium mwenyewe alivyokuwa ametaka. Kwa hiyo ninahisi hawa ni viongozi ambao hawaangalii upeo wa leo, wanaangalia upeo wa mbele zaidi. Na nikiangalia upande mwingine wa mama, sitasema nitampa asilimia kubwa kwa hali yake ya utendaji kazi. Japokuwa kunacho ambacho amekifanya, maana ni kiongozi na amekuwa kwa muda ambao amekuwa. Lakini kati ya 10 labda 5 naweza mpatia. Na nikisema hivyo ni kwa sababu ya ile hisia ambayo watu wamekuwa nayo kwamba kiongozi anapoingia mamlakani basi ni lazima awe wale ambao wapo bungeni wanamuunga mkono moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kiongozi anayetaka maendeleo basi ni akubali kupingwa. Na kuna kitu kinaitwa positive criticism. Ukipingwa na ukichukulia pia kule kupingwa kwa uhali wa become positive, basi inamaanisha utaangalia maendeleo. Kwa maana ukipingwa utabidi urekebishe. Lakini unapokataa kupingwa ndipo unapokosea, na ukiendelea kukosea na ukiendelea kukosea bila kujua makosa yako, kwa sababu mimi nikikutaka wewe kama ndugu yangu ama mdogo wangu uendelee, basi inanibidi kwamba ukikosea nikwambie umekosea, uwe mkubwa ama uwe mdogo. Kama mtu wa kuelewa kwamba ukiambiwa umekosea unafaa kurekebisha, unarekebisha. Na hata mimi ukinikosea, ukiniambia umekosea bro, nitakubali na nitaangalia lile kosa langu ili tusonge mbele ama ili tuwe wa manufaa katika jamii. Lakini nikikataa kukosolewa, basi ninakuwa mtu ambaye sitakuwa na hadhi ya uongozi. Naam.
Okay. Asante sana. Basi huyo ni mwakilishi wadi aliyewania wadhifa wa uwakilishi wadi kule katika eneo la Mwereni, na amegusia masuala kadhaa yanayokuhusu wewe mtazamaji moja kwa moja, hasa mwananchi mkazi wa eneo la Mwereni, na pengine ni jukumu lako unapoelekea debeni kuweza kumchagua kiongozi ambaye unahisi kuwa huyu kiongozi amenishawishi kwa sera zake na hapa kuna mahali atakuwa ananipeleka. Jukumu letu ndani ya kipindi cha Political Checkpoint ni kuwaleta wawaniaji, viongozi wanaoshikilia nyadhifa tofauti tofauti waliowania, ili waweze kutueleza maoni yao kuhusu siasa na ndoto zao za mbeleni kukuhusu wewe mwananchi. Pengine niseme asante sana kwa kuweza kuitikia mwitikio huu wa kuweza kuja kukaa nasi katika kipindi cha Political Checkpoint. Tutaweza kupanga panga maneno tuone jinsi ambavyo siku nyingine utakuja kuketi nasi uweze kutueleza masuala tofauti tofauti. Pengine neno lako la mwisho kabisa kwa sekunde kama 15 kwa mtazamaji.
Mimi ningependa kwanza nishukuru kabisa Talanta Mwanza Media.
Naam.
Kazi mnayoifanya ni njema na mnafikia jamii kwa uzuri. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba muendelee na kitu mnachokifanya, na pia mkipata nafasi ya kwamba mfikie vijana wa gatuzi zima hili la Kwale na hata pia Pwani nzima kwamba wana uwezo kwamba kuna kitu wanaweza fanya kwa ajili ya wao wenyewe na kwa ajili ya jamii, kwa sababu nafasi mnayoifanya si nafasi ndogo. Na nafasi hiyo tukiendelea kuifanya tutabadilisha Mtazamo wa vijana katika jamii zetu. Kwa sababu gani? Saa hizi mara nyingi vijana wamewekwa katika mtazamo ambao sio kwamba leo nitatumiwa ili nije nikupige wewe ndugu yangu kwa sababu unashabikia labda kiongozi mwingine, na alafu kesho baadaye kiongozi anapopata nafasi atasema wewe kinachokusumbua labda ni mihadarati, lakini hauna maono. Ilhali uko mtu ambaye una maono mengi sana. Hata ukipigania ule uongozi unaopigania leo, unaopigania kwa sababu ya maono. Kwa hiyo tuendelee kuelimishana na kufikia vijana wenzetu. Asante.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo nataka niseme kuwa imetosha kwa leo, kwa sababu hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis. Hiki ni kipindi cha Political Checkpoint. Kufikia hapo tunaweka kidoti tukisema kuwa tukutane sana wakati mwingine Jalali atakapotuajalia. Hii ni Talanta Mwanza Media.